Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na Tanasha Donna Oketch. Siku ya jana niliweza kuleta taarifa kwamba Wema Sepetu bana ameonekana akifurahia na akiimba wimbo wa kwake Tanasha Donna Oketch, na mashabiki zake Tanasha wakafurahia kweli kweli na kusema kwamba hivyo ndio tunataka, mnasapotiana, maisha mengine yanaendelea. Sio mnatengeneza chuki kwa sababu ushakuwa mpenzi wa Diamond na Wema Sepetu ashakuwa mpenzi wa Diamond, kwa ndo chuki iwepo. Kwa wakafurahia kweli kweli kwa kumuona Wema Sepetu akiimba na akienjoy wimbo wa kwake Tanasha Donna Oketch. Na mimi nikamwambia kwamba Wema Sepetu ni miongoni mwa watu ambao huwa anamkubali sana Tanasha Donna Oketch. Sasa Tanasha Donna Oketch bana, baada ya kuona hivyo ameona isiwe case. Kama kushare mwanaume tushare kushare. Kwa hiyo acha sisi tubaki kuwa marafiki tu, urafiki uanze. Tanasha Donna Oketch kwenye page, amekuja kwenye page ya Instagram ya kwake Wema Sepetu na akaja akacomment baada ya Wema Sepetu kuwa amepost picha yake moja safi akiwa amependeza. Tanasha akasema kwamba sio mbaya, amekuja kutia neno hapa. Sasa watu wanakuambia kwamba yani maex wa Diamond wote wengine huwa wanapatana isipokuwa Zari kupatana na maex wa Diamond tu. Yani wale wengine wote waliobaki, ukiangalia Hamisa Mobetto na Tanasha ni marafiki, ukiangalia ni watu ambao of course unakuta kwenye comments wanakomentiana. Hamisa na Wema Sepetu ni marafiki, wanafahamiana, wanakomentiana, lakini Zari the Boss Lady ni mtu pekee ambaye yeye alishaamua kubaki kama jeshi la mtu mmoja. Yeye hataki shobo, yani hataki mara kujipendekeza mara hivi imeenda karudi, hapana. Hizo mambo yeye hazielewi kabisa. Sasa Wema Sepetu bana, yeye aliweza kuposti picha yake safi, amependeza na akasema kwamba baby, I can feel your halo. Ilikuwa ni maneno ya kwake Wema Sepetu. Lakini Tanasha Donna Oketch alikuja akatoa akaweka emoji ya love ile ya kopa kwamba nakubali, nimependa kweli kweli, alafu akakodoa macho. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ni jinsi gani sasa hivi wawili hawa wameanza kupatana, yani wanapatana, anamkubali mwenzie. Sio kwamba mwanzoni walikuwa hawapatani, walikuwa wanapatana, lakini issue kama hizi kukomentiana tulikuwa hatujawahi kuziona zikitokea. Lakini sasa hivi unaona Tanasha mwenyewe anakuja na comment, mambo yanakuwa safi safi. Wewe kumwambia kwamba Tanasha una roho tofauti kabisa, yani una roho nzuri sana. Mimi napenda jinsi ulivyo. Kikweli nimefurahia kuona comment yako kwa Wema Sepetu. Wasi kwamba kwa nini nyie tu ndo mnapatana? Mbona Zari hapatanagi na watu ambao washakuwa na Diamond? Huyu hapa anauliza ni kwa nini maex wengine kama ambavyo nimesema wanapatana, lakini Zari the Boss Lady yeye hajawahi. Na siku ukimuona Zari labda ameanza kucomment kwa Hamisa Mobetto, basi itakuwa ni story kubwa sana. Sometimes huwa anaogopa kwamba kuambiwa anajipendekeza. So unajua zile Watanzania tuna hizo mambo, unaweza kumuona mtu anatoa ana appreciate kitu ambacho anakifanya, lakini watu wakaanza kusema kwamba unajipendekeza, unajipendekeza. Kwa hiyo huenda anaogopa hicho kitu kuambiwa anajipendekeza kwa Hamisa au kwa Wema au kwa Tanasha Donna Oketch. Sometimes huenda anaweza kuwa anapita kwenye page zao anaona wameposti vitu vizuri, anatamani hata ku comment au ku like, lakini anaamua kukaushia tu kwa sababu anahofia watu wataanza kuongea mengi. Nani aanze kucomment kwa mwenzake, ndio kipengele hapo. Kwa mfano Wema Sepetu ni star, ni star mkubwa sana. Ukiangalia followers anao wengi, Hamisa pia yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo unajikuta wanakuwa wanategeana nani amwanze mwenzie. Wasema kwamba big up sana Tanasha Donna Oketch. Napenda sana kutokuwa na nyongo. Mnakuwa mnaishi vizuri hata kama mmeshia mwanaume mmoja. Unajua kila mmoja uzuri ni kwamba sio kwamba wameshia mwanaume mmoja kwamba walikuwa wameolewa kwa wakati mmoja. Kila mmoja alikuja kwa wakati wake. Alianza Wema Sepetu kitambo sana, miaka hiyo, ameenda mwisho wa siku akaondoka. Amekuja Tanasha pia naye akaondoka. Kwa hiyo wakitengeneza chuki wala haiwezi kuwa na maana yoyote, kwa sababu kila mmoja aliplay part yake kwa muda wake. Wasema kwa nini wamekuacha kwenda Korea jamani, sijapenda. Okay, anamwambia Wema Sepetu, hazi yako wewe ni ya kwenda kabisa, au wamekuacha kwa sababu wanamdharau huyo chibaba? Okay.
Wasi kwamba Tanasha Donna Oketch, nakupenda sana, endelea kuwa na moyo huo huo, acha wenye wivu wa kuone wewe unajipendekeza. Lakini mimi nafurahia sana kuona hivi, unajua ni mastaa, alafu by the way ukiangalia tunaishi mara moja. So unapokuja kuanza kumvimbia mwenzako unakuwa sio vizuri. Wasi kwamba my own Tanasha Donna Oketch na Wema Sepetu ni watu ambao nawapenda sana. Huyu ni shabiki anakuambia Wema Sepetu pamoja na Tanasha ni watu ambao wanawapenda kwelikweli. Unasema kwamba wa kwangu mimi peke yangu jamani, da Wema muda wa kulala huu jamani. Unasema kwamba mshunu wake nani huyu, mrembo kwelikweli. Wanasema kwamba Tanasha na Wema Sepetu ndo wanawake wazuri kuwahi kudate na Diamond. Kwamba ndo wanawake pekee ambao huyu anawaona ndo wazuri kuliko wanawake wengine wote ambao washawahi kudate na Diamond. Anasema Tanasha Donna Oketch pamoja na Wema Sepetu. Kwa hiyo wale wengine ni wa kawaida sana kwa upande wake. Wewe kama madam kama madam, lakini ni mrembo kweli kweli. Big up sana. Endelea kuwanyosha. Wasema Manunu yuko wapi siku hizi jamani? Jamani Wema ni tabiri Real Madrid watashinda. Okay, mambo ya mpira. Basi kwamba unayesoma comment hii, Mungu akubariki jamani popote ulipo. Nasema mashallah, so stunning, so beautiful. Mrembo unavutia kweli kweli. Basi kwamba Tanasha na Wema Sepetu sasa hivi ni marafiki kumbe. Watu walikuwa hawajui, wanakwambia sasa ndo wamejua kama Tanasha na Wema Sepetu ni marafiki. Ni marafiki bana. Taratibu urafiki unaanza kujengeka. Na huenda wakafika mbali kwa sababu wameanza tu kimasiara, washangaa wanaanza kukutana, wanapiga mastori, wanabadilishana vitu kama hivyo. Ni swala la muda tu, tuendelee kusubiri. Mambo ni kama hayo. Bwana, unasema kwamba kawaida sana, mbona sasa mnashangaa nini cha ajabu hapo? Cha ajabu ni kipi? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa ume turn on notification. Kila tunapokupostia basi utakuwa unajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Endelea kuenjoy nasi, baki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye tena.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.